Majina naitwa Taska Restituta Mbogo, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Katavi. Leo niko hapa hospitali ya Benjamin Mkapa, hospitali ya kanda Dodoma. Ofisi ya mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi, Taska Mbogo, ikishirikiana na uongozi wa hospitali ya Benjamin Mkapa inakuletea madaktari bingwa kwenye mkoa wetu wa Katavi. Huduma zitakazotolewa mkoani kwetu Katavi na madaktari bingwa ni kama zifuatazo: matibabu na uchunguzi wa magonjwa ya watoto ikiwemo uchunguzi wa magonjwa ya moyo kwa watoto wenye viashiria vya magonjwa hayo, kuona wagonjwa wenye matatizo ya mishipa ya fahamu, upasuaji wa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, matatizo ya afya ya uzazi, wajawazito wenye changamoto mbalimbali za uzazi na kutokea hedhi mfululizo, magonjwa ya mfumo wa chakula, wagonjwa wenye shida za mfumo wa mkojo, nguvu za kiume na uzazi wa mwanaume, magonjwa ya mifupa na ajali ikiwemo wazee wenye maumivu sugu ya magoti na nyonga, matatizo ya masikio, pua na koo ikiwa ni pamoja na upasuaji wake, matatizo ya macho na matibabu yake, kisukari, shinikizo la damu na kiharusi, uchunguzi wa matibabu ya magonjwa ya figo. Madaktari hawa watakuwepo kuanzia tarehe 11 mwezi wa 9 2023 mpaka tarehe 15 mwezi wa 9 2023. Huduma hizi zitapatikana kuanzia saa 2 asubuhi kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Katavi. Ninatumia nafasi hii kualika na kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Katavi watumie fursa hii adimu ambayo imekuja kwenye mkoa wetu. Ninaomba kuchukua nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongoza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha madaktari hawa kuja mkoani kwetu Katavi, lakini kwa kuboresha huduma za afya kwa Watanzania wote. Ninaomba pia kumshukuru Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa jinsi ambavyo anasimamia sekta hii ya afya. Ninaomba kumshukuru Dr. Alfonsi na timu yake ya madaktari 11 waliokuja mkoani kwetu Katavi kutoa huduma hii. Ninawashukuru sana. Ninatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Katavi kuanzia wilaya ya Tanganyika, Mpanda, Mlele na vitongoji vyake, mtumie fursa hii kuja kuwaona madaktari hawa na kuboresha afya zetu.